Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadin abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsiya al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote ni jukumu letu kumhimidi na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala anayetuneemesha kwa neema nyingi mbalimbali. Miongoni mwa neema hizo ni hii neema ya kutukusanya pahala hapa katika wakati huu, wakati ambao haridhii kumuona yoyote katika waja wake akishughulishwa na lisilokuwa hili. Basi ni haki yetu kusema alhamdulillah. Lakini pia tuchukue nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ndiye aliyotufundisha na kutuongoza katika haya. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hayo mawili, basi sasa niwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa wasia bora, wasia wenye thamani ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila leo, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini kumcha Mwenyezi Mungu kwa kutumia kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanya ni sababu, ni njia, lakini ni msaada wa kutufikisha sisi katika takwa ya kweli, huku tukimuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe na atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na desturi kabla ya kutekeleza rakaa mbili za Ijumaa tunahusiana kidogo. Leo nilipenda tuhusiane juu na kukumbushana juu ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake kwetu na mipango yake kamili, lakini na kuhusiana na sisi kuwa na ulazima wa kumtegemea yeye. Nimekuja na haya baada ya kuangalia na kuona ulimwengu hivi sasa, kila unayemuona au wengi katika sisi utegemezi wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi katika 100% ni wachache angalau wanafika 25. Tunakubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na anaweza, lakini bado hatujakuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kweli. Tunakubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anaweza, lakini bado hatujakuwa na yakini za kweli kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kweli. Na ukiyatizama hayo, tizama namna mtu anavyotegemea zaidi elimu yake, tizama mtu anavyotegemea zaidi kazi yake, tizama mtu anavyotegemea zaidi nafasi na cheo Na hali yake katika jamii. Lakini tizama namna mwanadamu anavyotegemea umaarufu wake na sifa zake kwa watu. Kuna kundi maalum la wasomi, basi mwisho wa utegemezi wao ni kile alichokisoma, na endapo kitafeli kile, basi na yeye anafeli completely. Na hivyo hivyo wale wenye mali ni hivyo hivyo, wale wenye umaarufu hivyo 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 hivyo. Na ukienda mbele zaidi, ukitaka kuyajua haya, tizama hali tuliokuwa nayo hivi sasa. Mtu hufikia pahala akaona eti atakapokatisha uhai wa mwenziwe, basi yeye ni sababu ya kuishi duniani. Mara ngapi tunasikia hata kwa sasa watu wanauana, na tumefikia katika hali ngumu mbaya kabisa, mpaka mtu anafikiria kutoa roho ya mtoto mdogo ambaye hajafikia umri wa miaka 10 kuwa ni sababu ya yeye kuendelea katika maisha yake na kumuongezea kipato chake. Yote hayo ukiyatizama yanarudi katika ukweli kwamba utegemezi wetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kujua kama yupo, basi sisi hatuna yakini kwamba kweli Mwenyezi Mungu anafaa kutegemewa na yeye ndio ufumbuzi na solution wa matatizo yetu. Hadithi anaipokea Abu Huraira na imekuja katika vitabu vingi vya Sahih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, namnukuu, anasema ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu hina yadhkuruni wa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in hum khairun minhum wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an wa in atani yamshi ataituhu harwala. Hadithun sahih, na ipo katika vitabu vingi, hata kidogo kabisa cha Arbauna Nawawi ukikisoma utakutana na hadithi kama hii. Tuifasiri alafu tuone namna gani sisi tunafeli au wapi tunakosea. Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe katika Hadithul Quds hii, anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi vyovyote anavyonidhani mja na mimi niko hapo. Wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, na mimi huwa naye pale anaponikumbuka na kunitaja. Wa in dhakarani fi nafsihi, akinitaja peke yake huko alipo, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja peke yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, na ikitokea akanitaja mimi katika kundi kama hivi, dhakartuhu, na mimi nitamtaja mja wangu huyo, fi mala'in, katika kundi, hum, kundi hilo, khairun minhum, ni bora kuliko hilo aliyonitajia pamoja nao. Akafikia kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in taqarraba ilayya shibran, akijikaribisha kwangu mimi kwa kiganja, kwa hatua ya kiganja ndio shibr. Mungu anasema taqarrabtu ilaihi dhira'an, mimi nitamsogelea kwa kiasi cha dhiraa moja, nusu mkono. Wa in taqarraba ilayya dhira'an, na akinisogelea mimi kwa nusu mkono, taqarrabtu ilayya ba'an, mimi nitamsogelea mkono wote. Wa in atani yamshi, na akikusudia kunijia mimi anatembea, ataituhu harwala, mimi nitamwendea kwa kumkimbilia.
Hii ni hadithi qudsi, maneno anayasema mwenyewe Allahu Subhanahu wa Ta'ala kuturudisha sisi katika maisha kwamba yeye yupo. Hatuna haja tukachanganyikiwa, haina haja sasa tukaharibu utaratibu, na wala hakuna haja tukaacha njia za sawasawa katika kuyaendea maisha yetu, pamoja na ilmu tulizokuwa nazo, pamoja na ukubwa tuliokuwa nao, pamoja na umaarufu tuliokuwa nao, pamoja na mali tulizokuwa nazo, lakini bado tumtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa karibu na yetu namna hii. Niwakumbushe kisa wakati Firaun laanatullah alayhi ameamua kuwatimua Banu Israil pamoja na Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ili awafagie wasiwemo kabisa katika ardhi aliyokuwa akitawala. Aliwafukuza na ikafika pahala Banu Israil wakiwa pamoja na Mtume Musa alayhi salam wamefika mwisho wa ardhi, kinachofuata ni bahari, Port Said pale ambao kunajulikana kwa Bu Said katika mji wa Ismailia, na ukifika pale utaonyeshwa. Musa na jamaa zake walifika pale, hakuna pa kukimbilia isipokuwa kujitosa baharini, na wengi hawakuwa wakijua kuogelea. Na Firauni na majeshi yake yenye nguvu na ukatili aliokuwa nao mkubwa akawa akiwafuata. Qur'ani inatuambia jambo hili katika Suratu Shuara aya namba 61. Msafu nao nyumbani kafungue ili upate kujikumbusha, uone namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasaidia waja wake. Qur'ani inasema falamma taraa aljama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala Musa kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Pale pale anasema Mungu fa auhaina ila Musa kwa fe anidrib bi'asaka bahra fasala kullu firkin katawdi alazim. Rudi katika Qur'an, kisa kinasema Musa alayhi salam alipofika katika ufukwe ule hakuwa na kukimbilia isipokuwa kujitosa baharini, na wengi katika watu waliokuwa nao huenda pamoja na yeye hawakuwa wakijua kuogelea isipokuwa kukamatwa tu. Qur'ani inasema yalipokutana makundi mawili haya, qala ashabu Musa, watu wa Musa wakamwambia Musa, inna lamudrakun, tumekwisha sisi, weshatupata. Kwa nini walisema neno hili? Wengi katika wale hawakuwa na yakini ya kweli katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lamudrakun, kwisha, nimemalizika mimi. Kama wewe unavyosema pale mambo yanavyokukwama baada ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na siku zote ulikuwa unategemea uwezo wako au ilmu yako au maarufu wako au wanasiasa wako, unafikia kupala kusema nishamalizika, basi tena kwisha mimi. Ndio hao walisema inna lamudrakun, tumemalizika. Walikuwa na Musa mwenye yakini ya kweli, akawaambia kalla kalla, sio hivyo, inna ma'iya rabbi, mimi niko pamoja na Allah, sayahdini, atatuvusha katika jambo hili. Baada ya kusema neno hili, Qur'ani inasema fa auhaina, kwa fe, sio thumma auhaina, fa auhaina, pale pale tukampa wahi Musa, anidrib bi'asaka alhajar albahra, hiyo fimbo yako ipige hiyo bahari. Wewe ushakuona bahari inapigwa na fimbo? Anidrib bi'asaka albahra, fimbo yako ipige hiyo bahari, fimbo tu. Akaipiga bahari, bahari ile ikagawanyika makundi mawili, ikachanika upande na upande. Anasema fakala kullu firkin kaltawdi alazim, maji yakaganda pande mbili kama majabali makubwa. Baada ya maji kukutana, ikatokea njia tena iliyokuwa kavu, akawaambia pita na watu wako uvuke. Nini? Yakini ya kweli inapokaa kwa mtu na akamtegemea Mwenyezi Mungu kisawa sawa kwa yakini kubwa, Allahu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamuokoa. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli maisha ni magumu, kweli changamoto za maisha ni nyingi, Kweli inafikia pahala mwanadamu anachanganyikiwa, lakini isiwe ni sababu ya yeye kutoka katika mipaka na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaikum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika tunamsalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, na tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu mpaka pale atakapotukuta mauti yetu yatukute ilhali sisi ni wachaji. Tumalizie maudhui yetu kwa lengo la kurudishana katika utegemezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sababu za sisi kufanikiwa kwa kumtegemea yeye ni nyingi sana katika Qur'an, lakini nitataja moja. Jitahidi uwe ni mwenye kumcha Allah, Mwenyezi Mungu atakusaidia tu. Mwenye anasema inna Allaha ma'al muttaqin, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kumcha Allah. Ukijiona huna uchaji, basi Mungu atakaa kando na wewe katika kukusaidia. Takwa. Pengine akasema inna Allaha la ma'al muhsinin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wema. Al-ihsan. Takwa kitu kingine, ihsan kitu kingine. Kuwa muhsin, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Pengine akasema inna Allaha ma'as sabirin, Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri, kitu ambacho ndio kimekosekana katika jamii tulioishi sasa. Hatuna subira kwa maana zote mbili, hatuna subira ya kuvumilia, kadhalika hatuna subira ya kungoja wakati muwafaka, yanatukuta yanayotukuta. Inna Allaha ma'as sabirin, na mengi mengineyo. Leo ondoka nayo matatu: inna Allaha la ma'al muhsinin, inna Allaha ma'as sabirin, wa inna Allaha ma'al muttaqin. Kawe na imani yenye kuja na vitu vitatu hivi. Mungu atakuokoa kama alivyookoa waliopita katika daraja hizo. Chukua hichi kisa. Musa huyu huyu tuliomtaja katika Qur'an, katika hutuba ya kwanza, makuhani walimwambia Firauni atazaliwa mtoto wa kiume na itakuwa sababu ya anguko la utawala wako. Firauni akatangaza, piteni, fanyeni sensa, kagueni katika majumba, hakikisheni mnajua wanawake wenye ujauzito na muwahesabu na wawe chini ya uangalizi wenu. Kila atakayejifungua, ikiwa mtoto wa kike mwacheni na maisha yake, lakini ikiwa mtoto wa kiume muueni. Tangazo lilipita hilo. Qur'ani unayo mwanzo mwanzo katika Suratul Baqara inatajwa habari hiyo. Yudhabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un 'inda rabbikum 'azim. Haijawahi kutokea kitu kama hicho. Mfalme anasema kila mwanamke mwenye ujauzito achunguzwe, aangaliwe, afatiliwe mpaka siku ya kujifungua. Akijifungua mtoto wa kike mwacheni na maisha yake, lakini ikitokea akajifungua mtoto wa kiume muweni. Katika kipindi hichi hichi na mama yake Musa ndio alikuwa na mimba, akazaliwa Musa. Mungu anamwambia mama yake Musa, usiogope, nenda naye baharini kamtumbukize. Fa auhaina ila ummi Musa, tukampa wahi mama yake Musa, mtie baharini. Akamtia baharini. Baada ya kumtia katika kisanduku, kisanduku kikapigwa na mawimbi kikaangukia katika ikulu ya Firauni. Ndipo aliolelewa Musa humo katika ikulu ya Firauni, na ndio Musa anayetafutwa. Wengine wanachinjwa huko, lakini Musa kwa sababu mama yake alikuwa na yakini ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuogopa siku aliambiwa mtie baharini.
Mtoto mchanga akamtia baharini, akamwambia inna laraduka, sisi tutamrudisha kwako, lakini mtie baharini leo. Akatiwa baharini, na kweli akaenda kulelewa katika nyumba ya Firauni aliyotangaza kuwaua watu mpaka akawa mkubwa, na baadaye akarudi kwa mama yake. Yakini ya mama yule. Mimi na wewe vitu vidogo tu tunatetemeka. Leo binadamu anafikia binadamu kuua mtoto wa mdogo mdogo, hajafikia hata umri wa miaka 10, mwanadamu anamtoa roho eti kwa sababu yeye apate kuishi, yeye afanikiwe mambo yake. Huu ni ukosefu wa yakini. Lakini tunaweza kukisema hapa kitu kidogo tu. Wazazi sasa tupaze sauti zetu kuwarudisha watu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna njia ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kuzipigia debe madrasa zetu. Mnaweza kuona jambo dogo sana. Wazazi nyinyi mnayaogopa maisha. Unaona mtoto akipata nafasi akasoma Qur'ani kama hii inayotamka mimi na wewe unaisikia, atakufa, atakosa kazi. Muda wake wote tangu umemzaa mpaka anakuwa mtu mzima, hukagui juu ya masomo yake ya dini kupitia dini ya Kiislamu. Lazima huyu mtoto atakuja kuwa katili. Haya mnayoyaona haya, sababu yake kubwa tu, watu haturudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi nyuma, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu kama Walidi Alhadi na mwingine mfano kama huyu, ukisikia kampiga mtu kofi tu, basi labda akachanganyikiwa na akili. Hata ukimsikia kamjibu aliyomtukana, labda akachanganyikiwa na akili. Lakini kwa sababu ya malezi yaliyopitishwa ya vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kinachokuja Mungu amemwekea solution na namna ya kujitatua nacho. Nini? Allah. Allah. Lakini leo mtoto wako anaondoka asubuhi, ukutani naye mpaka labda wakati wa likizo. Wewe kule analelewa na nani? Na maisha yale ya kule umemtegemea zaidi dunia yake. Huyo lazima mrudishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa antum mas'uluna inda Allah, Mwenyezi Mungu atawauliza. Bwana mmoja anasema lazima tujue namna ya kupangilia vipaumbele katika maisha yetu. Wakati una ubao na msumeno, kabla ya kutengeza kiti cha kukalia, kwanza tengeza mtumbwi wa kukuokoa yakija mafuriko. Ukiwa na mtumbwi ndani ndio utengeze kiti upumzike. Lakini unatengeza kiti, mtumbwi una, siku yakija mafuriko utaondoka wewe na viti vyako. Ndio hali inayotukuta hivi sasa. Hatujui mpangilio wa vipaumbele katika maisha yetu. Tuweke vipaumbele vya watoto wetu kwanza, kuwakabidhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-istida, al-istida inda Allah. Mara nyingi tunasema mmoja katika walezi ilikuwa hamnyonyeshi mtoto wake ila kwanza akatawaze, yule mama akatawaze, awe na udhu kamili, kisha ndo anatoa titi lake na kumkabiza chuchu mtoto wake anyonye. Kwa nini? Anamkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala mtoto yule, japo kunyonya mama aanze kutawadha. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe na yakini ya kweli katika kumtegemea. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyiduna Abi Bakrin as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Ibadallah, Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu.